Wa elimu. Sasa waheshimiwa, kama mnavyojua Wizara ya Elimu ina mambo mengi na ni moyo wa nchi yetu kwa kweli, wa watoto wetu, wa hatima ya vijana wetu. Kwa hiyo tunategemea uchangiaji ambao utakuwa vibrant, uchangiaji ambao utajaribu kutusaidia kuona tuende namna gani, uchangiaji wenye tija, na tuna leo na kesho. Basi nadhani nimpe Mheshimiwa Mpina kuwa mchangiaji wetu wa kwanza, atafuatiwa na Mwalimu Grace Tendega. Karibu Mheshimiwa Mpina, dakika 10 10.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi ulionipa ili niweze kutoa mchango wangu katika hii sekta muhimu sana, kama ambavyo umeshaeleza hapa kwamba huu ndio moyo wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, nimesikiliza vizuri sana taarifa ya Mheshimiwa Waziri, nimesikiliza vizuri sana hotuba ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati ambayo maeneo mengi mbalimbali wameyagusa, lakini nitake tu kujikita katika mambo haya yafuatayo. Mheshimiwa Spika, yapo maeneo mengi ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi kwa haraka ili kuwezesha utoaji wa elimu katika sekta zetu, katika shule zetu za sekondari, shule zetu za msingi kwenda vizuri zaidi. Kwa mfano, tunalo tatizo kubwa sana sasa hivi Mheshimiwa Spika, la vyoo vya kisasa katika shule zetu za msingi na sekondari, ambavyo maeneo mengi kutokana na ukosefu wa hivi vyoo vya kisasa, vyoo vinajaa kila siku. Na kwa sababu vinajaa na vyoo vile sio vya kisasa, maana yake vinavyojaa inabidi mpaka kila kinapojaa mnabomoa miundombinu ile, mnaenda kujenga mingine. Kuna shule moja eneo lililochimbwa vyoo sasa hivi imefikia hekari 3. Kwa hiyo itafika mahala eneo la shule lote litachimbwa vyoo kila sehemu. Kwa hiyo ni lazima Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI kuja na mkakati wa haraka sana wa kujenga vyoo vya kisasa, lakini pamoja na kuandaa madampo ya kisasa kwa ajili ya kumwaga zile taka. Hilo ndio litakalotuwezesha kuwa salama zaidi, ili vijana wetu katika shule za msingi wasome vizuri, katika sekondari wasome vizuri. Mheshimiwa Spika, kuna hii kampeni hii ni lazima tukaenda nayo kwa spidi kubwa sana ya ukamilishaji wa magofu ambayo wananchi wameanzisha. Tuna upungufu mkubwa wa madarasa, magofu yapo, wananchi walishajenga wamefikia ile hatua, lakini bado hayajamaliziwa. Tuna maabara bado zingine zimejengwa zimekamilika, lakini vifaa hamna. Tuna hosteli ambazo na zenyewe mahitaji makubwa sana ya hosteli. Bado tuna pamoja na kazi kubwa sana iliyofanywa katika serikali ya awamu ya 5, lakini bado kuna mahitaji makubwa ambayo tunatakiwa kuhakikisha kwamba tumeyakamilisha kikamilifu ili vijana wetu waweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo ni muhimu sana limezungumzwa, tunakuwa tukizungumza swala la ajira, tunazungumza swala la ujuzi. Mambo haya ni makubwa sana, na wewe Mheshimiwa Spika umekuwa ukicomment hapa bungeni, lakini nataka niseme hivi, tunataka kupata vijana wenye ujuzi, vijana ambao wameandaliwa.
Waheshimiwa wabunge, nawaomba sana, kama kawaida yetu tumpe nafasi anayezungumza tumsikilize vizuri.
Tunawapataje? Mheshimiwa Spika, tunawapataje vijana wenye ujuzi wakati masomo ambayo yangeweza kuwawezesha vijana hawa kupata ujuzi hayapo, yameondolewa? Kwa mfano, leo hii vijana wanaoenda internship, wanaoenda intern ni wale tu wanaosoma masomo ya udaktari wa binadamu, lakini wale wanaosoma masomo ya udaktari wa mifugo hawaendi intern. Wale wanaoenda kusoma mafunzo mengine ya uvuvi, mafunzo mengine ya kilimo, ili tuweze kuandaliwa wataalamu ambao wamepitishwa kwenye tanuru lililoiva, hawaendi intern. Sasa mwisho wa siku unategemea unawapata wapi vijana wenye ujuzi wanaoweza kutumika sawa sawa? Sasa na kama hatuwezi, kwa hiyo unakuta kwamba upande wa madaktari kwa sasa hivi wanafanya vizuri sana, Wanafanya vizuri sana kwa sababu wanapata mwaka mmoja kwa ajili ya intern na wanalipiwa na serikali. Sasa shida iko wapi kwa vijana wengine hawa? Tunahitaji maafisa wa mifugo, madaktari wa mifugo walioandaliwa vizuri, wanafundishwaje? Tunahitaji wataalamu wa uvuvi walioandaliwa vizuri, wamefundishwaje? Tunahitaji wataalamu wa kilimo walioandaliwa vizuri, wanafundishwaje? Na mtaala wetu unasemaje? Lakini Mheshimiwa Spika, tulifika mahala hapa masomo kwa mfano ya kilimo yaliondolewa mashuleni, shule ya msingi yakaondolewa, sekondari yakaondolewa. Lakini unafundisha vijana shule ya msingi, unafundisha vijana sekondari ambao unatarajia baada ya kumaliza masomo yao 70% wanaenda kulima, alafu somo lenyewe la kilimo halifundishwi na liliondolewa mashuleni. Sasa tunategemea mabadiliko gani? Lakini somo la ujasiriamali kwa nini halijawekwa kuwa la lazima? Kwa sababu hata ukisoma udaktari si lazima ujifunze kutunza hizo fedha na huo mshahara ili uweze kukutosheleza. Si lazima ujifunze kudebit na kukredit ili ujue matumizi yako na yasimamiaje mwisho wa mwezi. Kuna shida gani somo la ujasiriamali kufundishwa kwa kada zote, kuanzia kidato cha kuanzia shule za msingi vijana wakafundishwa vizuri ujasiriamali, wanafika sekondari wanafundishwa vizuri. Sasa unafundisha watu waende kulima, wakienda kule hawajui hata kufungua trekta, hawajui hata kuwasha trekta, hawajui hata kuswaga plau, hawajui hata kushika jembe. Halafu taifa lenyewe ni la wakulima hili. Sasa taifa la wakulima, somo la kilimo limehujumiwa, halifundishwi. Sasa sababu za kuhujumiwa somo la kilimo ni nini? Sababu za kuhujumiwa somo la ujasiriamali ni nini? Ni kuifanya Tanzania hii itengeneze watu ambao hawana uwezo wa kwenda kutumika sawasawa katika kulitumikia taifa lao. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ni swala la utafiti. Limeelezwa, ukisoma vizuri sana wanaongea hapa. Lakini mimi niseme swala la utafiti katika nchi yetu halijapewa kipaumbele kinachotakiwa. Na hili swala tusipolipa kipaumbele inavyotakiwa, tutaendelea tu kuanguka kila mwaka, kwa sababu leo hii tunazungumzia udahili wa wanafunzi na tunasema udahili umeongezeka, chuo kikuu umeongezeka, vyuo vya ufundi vimeongezeka, lakini nani anayefanya tracer study ya kuwajua hawa watoto baada ya kumaliza masomo yao wanaenda wapi, wanaenda kufanya nini, wako wapi? Wakati nikiwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi tulifanya utafiti wa kufuatilia vijana wanaomaliza waliosoma masomo ya mifugo, baada ya kumaliza masomo hayo wanaenda wapi. Katika vijana 8,000, vijana 700 na kitu tu ndio walioonekana kupata ajira, na vijana asilimia 90.5 hawajulikani wako wapi, wanafanya nini. Sasa kama tafiti hizi haziwezi kufanywa, mtakuwa mnasema tu tunadahili wanafunzi, udahili umeongezeka. Sasa udahili umeongezeka kwenye jambo gani? Lakini bado tuna vijana leo anataka sasa achague kozi yake, anataka kwenda kusoma mchepuo gani, anataka kwenda kusoma kilimo, anataka kwenda kusoma uvuvi, anataka kwenda kusoma uhasibu, anataka kwenda kusoma biashara. Lakini utafiti uliofanyika, wale waliosoma masomo hayo leo wako wapi? Atachaguaje sasa? Pengine unaenda kuchagua, unataka kwenda kusoma biashara. Vijana toka mwaka 2005 waliosoma biashara graduates hawajapata kazi. Sasa wewe leo unachagua kwenda kusoma biashara ili uajiriwe na nani? Soko la ajira linasema nini? Linahitaji nini? Linahitaji kijana gani aliyeandaliwa wapi? Takwimu hizi na utafiti huu kwa nini haufanywi? Wizara ya Elimu, kwa nini hili tafiti huu haufanyiki ili vijana wakapata bezi ya kuchagua kwamba sasa hivi nataka mimi kwenda kusoma mifugo, sasa nataka nijue vijana waliosoma mifugo, ajira katika sekta binafsi, ajira zipo? Hamna. Ingeonyeshwa pasenti kwamba leo hii ajira katika sekta ya mifugo ni 2%. Leo hii ajira katika uvuvi ni asilimia kadhaa. Leo hii kilimo katika vijana wetu wangeweza kuchagua kulingana na mahitaji ya ajira kwa wakati huo, na hivyo hata udahili wa wanafunzi sasa, hata vyuo vyetu zinazoweza kupanua udahili zipanue udahili kulingana na madai na mahitaji ya soko yaliyopo kwa sasa. Sio tu mtu anachagua tu kwa hiari, mimi naenda kusoma accounts, mimi naenda kusoma business administration. Unaenda kuadminister wapi? Mahitaji yako wapi? Lakini hata training pia ya maprofesa wetu na madokta wetu tunaowapeleka chuoni kwa sasa bado kuna shida kubwa, kwa sababu kijana anayebakishwa Shuleni kwa ajili ya kuwa mwalimu au lecturer ni yule aliyepata A nyingi, lakini si yule aliye practice katika lile eneo. Kwa hiyo unafundishwa biashara na mwalimu ambaye amepata A's tu nyingi, lakini hajawahi kufanya biashara yoyote na wala hajawahi kupractice eneo lolote. Kwa hiyo mwisho wa siku utatengeneza vijana gani wa namna hiyo? Kwa nini mfumo huu usibadilishwe? Kwa nini mfumo huu usibadilishwe? Leo hii tunafanya vizuri sana kwenye afya, na mimi nataka nipongeze kabisa, kwa sababu mara nyingi wanaowafundisha madaktari wetu wa kutibu madaktari wetu ni wale ambao wanatibu binadamu. Kwa hiyo wanakuwa na experience ya kutosha katika eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunayo safari kubwa ya kufanya mageuzi kwenye nchi yetu, na mageuzi ya kweli yatafanyika kwa kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Tukishajipanga vizuri kwenye sekta ya elimu, leo hii tunazo taasisi ambazo zinafanya shughuli ya utafiti. Kwa mfano, kwenye uvuvi tuna TAFIRI, kwenye mifugo tuna TALIRI, kwenye kilimo tuna TARI, kwenye misitu tuna TAFORI, tuna COSTECH, tuna NBS. Hizi taasisi zinakutana wapi? Nani anaandaa? Nani anaandaa zile agenda za utafiti? Na ile database ya tafiti zinazofanyika nchini tutaiona wapi? Hizo tafiti zinazoandaliwa zinawafikiaje watu? Kanuni zilizopo kwa ajili ya utafiti hizo, kuzilinda zile tafiti zipo wapi?
Asante sana.
Kwa sababu saa nyingine hata taasisi zetu za utafiti zinafanya hata mambo ya nje ambayo wakati mwingine hayana manufaa kwenye taifa letu.
Asante sana.
Tufanye mageuzi ya kweli katika sekta hii.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Luhaga Mpina. Najua ulihitaji kama nusu saa hivi ili uteremke sawa sawa, lakini sasa muda wetu ndio huo. Topic ya elimu huwa ni topic ambayo inagusa. Sasa twende kwa Mwalimu Grace.